Karibuni sana wanafunzi katika somo la Kiswahili. Kwa majina naitwa Mwalimu Divas Wabomba. Kama ningekuwa na uwezo ningewakaribisha kwa vigoma na vilele, lakini nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu, tuambatane sako kwa bako hadi mwisho wa somo letu la Kiswahili. Karibu sana wanafunzi wa gredi ya 8. Naam. Kwa hivyo kabla sijaanza somo letu, kuna hiki kifaa ambacho nimevalia, na tumevalia kwa sababu ya ugonjwa hatari, ugonjwa wa kutisha. Hiki kifaa kinaitwa barakoa. Barakoa au unaweza tohoa moja kwa moja na ukiite maski kutoka katika lugha ya Kiingereza au Kimombo au King'eng'e. Kwa hivyo unaweza ita maski. Kwa hivyo ule ugonjwa wenyewe tunauita corona, tunatohoa moja kwa moja, lakini tunatumia ka corona, hatutumii cha. Asante sana. Kwa hivyo moja kwa moja kuna sehemu ya karatasi ya Kiswahili katika gredi ya 8 huwa na sehemu tatu muhimu. Sehemu ya kwanza huwa ni fungukate. Fungukate kwa wanafunzi ambao hawafahamu, fungukate hii ni sehemu kutoka nambari ya kwanza mpaka 15, ambayo katika lugha ya Ung'eng'e huwa wanaita broken passage. Kwa hivyo huwa maswali kuanzia 1 mpaka 15. Sehemu ya pili ni sehemu ya sarufi. Sehemu sarufi, na hii ni sehemu pana sana ambayo bila shaka inashughulikia mambo mengi ambayo hasa nitakita mizizi katika hii sehemu katika somo letu. Na haya maswali huanzia nambari ya 16 hadi 30. Sehemu ya mwisho ni sehemu ya kusoma, na hii tutaita sehemu ya ufahamu. Ufahamu. Katika hii sehemu ya ufahamu imegawanyika katika vigezo viwili. Tuko na kigezo cha kwanza ambacho huanzia nambari ya 31 mpaka 44, na kisha hiyo nyingine huenda kuanzia 41 mpaka 50. Kwa hivyo hiki kitengo cha ufahamu huanzia 31 mpaka 44, 41 mpaka 50. Asante. Kwa hivyo